Na mzizi wa somo hili unatoka kwenye kitabu cha Yohana 16:33, John 16:33. Yohana 16:33. Andika kama unaandika, andika somo linalosema duniani mnayo dhiki. Duniani mnayo dhiki. Duniani mnayo dhiki. Ndilo somo ambalo Bwana amenipa asubuhi ya leo kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Yohana 16:33, maandiko yanasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki. Sema ulimwenguni. Anasema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana tusaidie sana. Na kwa nini Yesu anatuambia katika majira haya? Yesu anasema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa maana nyingine, hauwezi ukatenganisha ulimwengu na dhiki. Tumeelewana eh? Hauwezi ukatenganisha. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishasema kwamba hapa duniani kuna dhiki. Kivyo vyote vile duniani kuna dhiki. Ulimwengu wote umejawa na dhiki. Na ndio maana anasema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Watu wanaoishi ulimwenguni wanayo dhiki. Ipo dhiki ulimwenguni. Na kwa nini Yesu anatupitisha mahali hapa? Au kwa nini anazungumza kwa namna hiyo? Inatufundisha nini? Inatufundisha kitu kimoja kikubwa sana, ya kwamba nyakati za dhiki zinapokuja kwenye maisha yako, lazima akili yako ijue kwamba ulimwenguni kuna dhiki. Lazima ujue na kutambua. Na katika maisha ya mwanadamu hawezi akawa na maisha yenye furaha muda wote, maisha yenye amani muda wote. Hayo maisha hayapo duniani, hayo maisha yako mbinguni. Mbinguni hakuna dhiki, mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna chochote kibaya. Maandiko yanasema ya kwamba ni kula na kufurahi, ni kula na kufurahi na kumwimbia Bwana na kushangilia basi. Lakini ulimwengu huu umejawa na dhiki, na ndio maana mimi na wewe tunapopita nyakati zenye dhiki, lazima itukumbushe kwamba ni wajibu wa ulimwengu kuwa na dhiki. Na mimi kwa kuwa niko ulimwenguni, nimestahili kupokea hii dhiki, japokuwa sio majira yote ambayo utakuwa na dhiki. Tumeelewana? Yeah. Wewe mwenyewe tathmini katika hali ya maisha yako. Kuna wakati maisha yanakupiga unasema hapana, hii hapana kabisa. Mambo ni magumu, mambo hayaeleweki. Waswahili wanasema mambo hayasomeki. Ukijaribu kuyasoma hayasomi, ni vimulimuli vinamulika mulika, hayasomeki, hayasomeki. Ni kwa nini? Ni kwa sababu asili ya ulimwengu huu, baada ya kuwa Adam na Hawa walikorofisha kwenye kiti cha enzi cha Mungu, basi dhiki ikaingia ulimwenguni. Dhiki ikaingia ulimwenguni. Na ndio maana Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Sasa katika hilo andiko kuna mambo matatu ambayo Yesu anayasisitiza. Yesu anasisitiza. Namba moja, Yesu anasema tuwe na amani hata kama dhiki itakuja. Ndio anasema hicho. Anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Mpate kuwa na amani ndani yangu. Sasa hii amani wakati wa dhiki haiwezi ikaja kama Yesu hayuko ndani yako. Haiwezi ikaja.
Ili uwe na amani nyakati za dhiki, ni lazima Yesu awe ndani mwako kwanza. Kama Yesu hayuko ndani mwako, wakati wa dhiki amani haiwezi kujitengeneza, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu una dhiki, na sifa mojawapo ya dhiki ni kukuletea changamoto, ni shida. Lakini Yesu anapokuwa ndani mwako, hata kama uko katikati ya dhiki, Yesu anaitengeneza amani na unakuwa na amani ndani ya maisha yako. Tumeelewana wapendwa? Unakuwa na amani ndani ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko ndani mwako, na Yesu anajua kwamba ulimwenguni kuna dhiki, anaachilia amani katikati ya dhiki. Katikati ya dhiki. Na hapa ndipo tuwa tunaanza kutofautiana nyakati za dhiki. Tunaanza kutofautiana kisentesi, kimtazamo na namna kuenenda. Kuna mtu mwingine akikosa chakula siku moja atalaani maneno mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani mwake hakuna amani. Haipo amani. Bwana tusaidie sana. Haipo amani. Haipo amani. Na tuwe na amani hata kama dhiki itakuja, au hata kama uko kwenye dhiki, tengeneza amani. Na mtengeneza amani ni Yesu peke yake. Wewe hauwezi ukatengeneza amani. Namba mbili, Yesu anasema tujipe moyo. Tujipe moyo. Unawezaje kujipa moyo katikati ya dhiki? Unawezaje kujipa moyo? Kwa sababu Yesu anasema ya kwamba hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Jipeni moyo. Haya ni majira ambayo unakuwa umebanwa, umebananika. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini katikati ya kubananika unajikuta kwamba Mungu anakupa moyo, unajitia moyo, unasonga mbele. Na mtu ambaye Yesu yuko ndani mwake, kuna amani, anakuwa na uwezo wa kujitia moyo, anatengeneza sentensi inayosema hata hili litapita kama yale yalivyopita. Ni baada ya kuwa amejipa moyo. Kuna mambo magumu anayapitia. Kwenye ndoa kuna misukosuko, kwenye ndoa kuna changamoto, lakini anajipa moyo kwa sababu yeye ameweza kuwa na Yesu ndani mwake. Anajipa moyo yeye mwenyewe. Jipeni moyo. Mwambie mwenzako jipe moyo utashinda. Mwambie mwenzako jipe moyo utashinda. Na mimi sijui ni eneo gani ambalo wewe unajipa moyo au unapitia changamoto gani, sielewi. Lakini hiyo changamoto unayopitia asubuhi ya leo, Yesu anasema jipe moyo na wewe utashinda katika jina la Yesu. Jipe moyo. Yawezekana kuna maeneo umekwama. Yawezekana kuna mtu anakuzungusha. Yawezekana katika ndoa kuna changamoto nzito. Yawezekana kazini mambo hayaeleweki. Yawezekana kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Lakini asubuhi ya leo neno linasema jipe moyo, utavuka hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini jambo la tatu katika eneo hilo, Yesu ameushinda ulimwengu, kwa hiyo na sisi tuna uwezo wa kuushinda ulimwengu. Ndiyo tafsiri yake. Yesu aliushinda ulimwengu, kwa hiyo mimi na wewe tuna uwezo wa kuushinda ulimwengu. Bwana tusaidie sana. Sema, mimi naweza nikaushinda ulimwengu. Nina uwezo wa kushinda ulimwengu. Na ulimwengu na ushindaje? Ulimwengu utaushinda kwa njia ya neno na utaushinda kwa njia ya maombi. Utakapokuwa unasoma neno la Mungu, utakapokuwa unaomba, una uwezo wa kuushinda ulimwengu. Na ndio maana Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa na wewe unaweza Ukaushinda ulimwengu. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sasa baada ya kutanguliza hayo ambayo nimeyazungumza, naomba nikusogeze hatua nyingine tena. Hali ambayo unaweza kuwa nayo nyakati za dhiki. Hali, a situation, a condition. Hali ambayo unaweza ukawa nayo nyakati za dhiki. Nyakati za dhiki. Nyakati za dhiki unaweza kuwa na hali gani? Unaweza ukawa na hali gani? Kwa sababu utakapoelewa kwamba niko katika nyakati ya dhiki na ukajua hali ambazo zinaweza zikajitokeza nyakati za dhiki, basi unaweza ukakabiliana na hiyo dhiki ambayo unayo. Namba moja, hali ambayo unaweza kuwa nayo nyakati za dhiki. Namba moja, dhiki inaweza kukupelekea ukafa moyo. Dhiki inaweza ikakupelekea ukafa moyo. Kwa unapokuwa kwenye dhiki, kuna hali ya kufa moyo. Hali ya kufa moyo. Waamuzi 16:16, angalia hapo. Waamuzi 16:16. Ni wakati ule wa Samsoni na Delila. Delila anamlazimisha Samsoni na Samsoni anaingia kwenye dhiki ya mahusiano. Dhiki ya mahusiano. Samsoni anajaribu kujinasua, lakini Delila amemkamatilia. Delila amemkamata. Kila kijaribu hiki na hiki na hiki, lakini bado Delila amemkamata kweli kweli. Waamuzi 16:16. Maandiko yanasema, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila mwaka, si ndio hivyo eh? Kila wiki. Naam. Angalia, ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku. Every day Delila anaye, asubuhi anaye, mchana anaye, usiku anaye. Sasa alivyokuwa anamsumbua kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika, sema hata kufa. Roho yake ikadhikika hata kufa. Roho yake ikaingia kwenye dhiki, moyo ukafa. Bwana tusaidie sana. Moyo ukafa. Kwa nini moyo wa Samsoni unakufa? Ni kwa sababu maneno na mahitaji ya Delila kwa Samsoni yalikuwa ni ya kila siku, na yeye hakutaka aseme siri ya nguvu zake. Lakini kwa kuwa Delila alimlazimisha kila siku sema, kila siku aseme, kila siku aseme, maandiko anasema ya kwamba yeye roho yake, roho ya Samsoni ikadhikika hata ikafa. Na ndio maana namba moja nimesema mtu akiwa kwenye dhiki, dhiki inaweza ikampelekea akafa moyo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna mambo yanaweza yakawa yanakusumbua kila siku, yanakusumbua kila nyakati, yanakusumbua kila majira. Ukijitahidi hivi na hivi wapi, ukijitahidi kile na kile wapi, lakini yanapelekea mpaka moyo wako unakufa. Moyo unakufa. Kwa dhiki inaweza ikakuwa kwenye hali ya moyo kufa. Na unajua kwamba moyo ukishakufa kuna mambo yanaanza kuvurugika hapo. Kuna vitu vinaanza kujitengeneza hapo. Kuna hasira inaanza kuumbika. Kuna maneno mabaya yanaanza kutengenezeka. Kuna vitu vizito vinaanza kutengenezeka kwenye maisha yako. Baadaye unasikia mtu anasema, mbona fulani hakuwaga hivi? Mbona fulani hakuwa hivi? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ameingia kwenye dhiki. Bwana tusaidie sana. Namba mbili, dhiki inaweza kukupelekea ukajificha. Dhiki inaweza kukupeleka mafichoni. Dhiki inaweza kukupeleka mafichoni, ukaenda kujificha kwa sababu ya dhiki.
Kwa sababu ya dhiki. Kwa sababu ya dhiki. Samueli wa kwanza 13:6. Samueli wa kwanza 13:6. Kwa sababu ya dhiki. Dhiki inaweza kupeleka kwenda kujificha. Dhiki. Hujawahi kuona labda ni mke na mume wamekorofishana, mwanamke anaamua kufungasha kila kitu anaenda kujificha kwao, hataki kumuona mume wake tena. Hujawahi kuona anafungasha kila kitu, kila kitu anakifungasha. Anachokitafuta hapo ni nini? Anachokitafuta ni kwenda mafichoni. Kuna dhiki ambayo imetokea kwenye ndoa yake, kwa hiyo anaamua kwenda kujificha kwao. Hataki mtu mwingine amuone, hataki mume wake amuone, anajificha. Na wengine wameenda mbali zaidi, dhiki inaweza ikasababisha kazima na simu, zima na simu kabisa, hataki hata simu kupokea, ameizima kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo anayapitia. Dhiki imewafanya wengine hawapokei simu. Akipigiwa simu tena na ngeni, anajua ndo yule yule naye nitafuta yule. Hata kama ilikuwa ni simu yenye heri, hawezi akapokea simu. Inaita, anaiangalia, anaiangalia, anaiacha mpaka inakata. Dhiki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba, angalia, hata Waisraeli walipoona ya kuwa wako katika dhiki, wako katika nini? Dhiki. Wana wa Israeli walipogundua kwamba wako katika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango. Tunaelewa napendwa, eh? Dhiki ikawapeleka kwenye mapango, dhiki ikawapeleka vichakani, dhiki ikawapeleka kwenye miamba, na dhiki ikawapeleka kwenye mashimo na katika mabirika. Umeona dhiki? Mtu anaenda kujichimbia shimoni, hataki afahamike, hataki mtu wa kumtafuta. Na unaposema kwamba dhiki ikawapeleka vichakani, kuna mtu mwingine akiwa kwenye dhiki anaenda naongea njia, yuko peke yake, anaongea peke yake, ukimsalimia hata kusikii. Wewe mzee shikamoo, hata sikii. Dhiki wengine wamesababisha anaamua kwenda kupitia, wengine wanapitia barabara kuu, yeye anapita vichochoro na vichocho, vichochoroni, hataki akutane na mtu, yeye anatembea peke yake vichochoroni, akimwona mtu haelewi. Kuna siku moja nilikuwa naangalia kwenye mitandao ya kijamii, mtu mmoja akaandika akasema, nilikuwa sielewi kwa nini kuna nyakati baba alikuwa akifika nyumbani majira ya jioni anachukua redio anaenda kukaa peke yake mbali. Mimi nilikuwa najua mama anasikiza taarifa ya habari, kumbe wakati mwingine alikuwa anaenda kuchakata mambo yamemshinda, mambo yamekuwa magumu. Kuna wakati mwingine mtu anafungua muziki mkubwa, lakini huo muziki hausikiki. Wewe ukimwangalia unadhania yuko anasikiza muziki, kumbe hapana, yuko mbali kabisa. Mawazo yake yako mbali mno, haelewi kinachoendelea. Na ukimuuliza kwani ulikuwa unasikiza nini, hawezi akajua kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya dhiki ambayo anayo. Kwa dhiki inaweza ikakupeleka machakani. Machakani. Kuna mwingine anaweza akaamua alikuwa anakaa maeneo haya sio tu kwa sababu kodi labda imemshinda, hapana, kwa sababu ya dhiki anaamua kwenda kukaa mbali vichochoroni kabisa kule. Dhiki imempeleka machakani. Tumeelewana pendwa? Imempeleka machakani. Leo ukimuuliza, wewe kwa nini umeamua kuja huku? Asema huku kuna hewa nzuri sana. Ujue huku mambo yako vizuri, hewa iko vizuri na vitu vingi. Lakini kwa kweli yuko machakani kwa sababu ya dhiki. Imempeleka machakani. Kwa hiyo unapokuwa kwenye dhiki lazima uelewe ni namna gani ambavyo unaweza ukatoka. Na ndio maana kupitisha kwenye hali ambayo unaweza kukutana nayo ili mwisho wa siku uweze kupingana nayo. Tumeelewana? Wakati dhiki na kupeleka machakani, wewe unasema katika jina la Yesu, hii dhiki haiwezi kanipeleka machakani, nitasolve hapa hapa mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Tumeelewana wapendwa? Dhiki. Dhiki. Kuna ndugu mmoja tulikuwa katika kazi sehemu fulani. Sasa akaingia kwenye dhiki. Dhiki ikawa ni kubwa. Unajua alichoamua? Aliamua kuomba uhamisho Wa kwenda vijijini kabisa kule. Akaenda vijijini kabisa, akajichimbia kule. Katoka mjini kaenda vijijini. Dhiki ilimpeleka kule, ilimpeleka machakani, mafichoni. Tumeelewana eh? Yeah. Na ndio maana angalia, dhiki inaweza ikakutoa mjini, tena jiji la Mwanza, ikakupeleka kijijini kule ulikotoka. Ukasemaje? Ukasema kwanza kule mihogo tunapata ya bure, miwa tunapata ya bure, kuna mchicha unaenda tunaokota okota, maisha yanasonga mbele. Ana calculate dhiki inampa calculation za maisha. Anaamua, anasema mke wangu fungasha twende turudi tulikotoka kijijini, kwa sababu nako kuna neema nyingine. Dhiki inampeleka kule kijijini. Bwana tusaidie sana. Mungu akusaidie unapokuwa kwenye hali ya dhiki, usije ukaenda hapa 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 wakajificha katika mapango. Usije ukaenda mapangoni katika jina la Yesu. Usije ukaenda kwenye vichaka, kwenye miamba na katika miamba. Unajua katika miamba ni nini? Ngoja nikwambie, kuna wakati dhiki inaweza kukupeleka ukaenda kwenye jiwe, ukakaa kule kwenye jiwe, ukadhania kwamba kuna tafakari ukuu wa Mungu kwenye ile mwamba wa jiwe, kumbe ni kwa sababu ya dhiki imekupeleka pale, na matokeo yake unaanza kulia. Kuna siku moja niliwahi kuwashuhudia ushuhuda ambao mama na mimi alinishuhudia kwamba kuna mama mmoja alithubutu, of course, na nilipenda ule moyo wake. Alivyotoka kule kijijini akaja hapa mjini. Alivyofika hapa mjini, jambo la kwanza akaona ili awe salama atafute kazi ya ulinzi. Akatafuta kazi ya kulinda. Mungu ni mwaminifu, akampa kazi ya kulinda. Lakini ile kazi ya kulinda alichokuwa na kitafuta pale ni sehemu ya yeye kwenda kulala usiku. Angalia, alivyorudi, akirudi lindoni, alikuwa anatafuta mwamba mkubwa, anaenda pale analala, kwa sababu hakuwa na sehemu ya kulala, analala kwenye mwamba. Baadaye akaenda akaenda akaenda, Mungu akamsaidia akanunua kiwanja. Kwa hiyo alivyokuwa akitoka kule kwenye lindo, anaenda kwenye kiwanja chake, analala pale pale, ile mchana ile analala pale pale, na nguo akawa anatunzisha kwa jirani. Kwa hiyo ikifika jioni anaenda lindo, analala kule kwenye lindo. Asubuhi akirudi, anarudi kwenye kiwanja chake. Na baada ya muda kidogo tunavyozungumza leo hii, tayari ameshapata sehemu ya kulala, ameshajenga, ana sehemu ya kulala. Kwa dhiki ilimpeleka akawa analala kwenye mwamba, lakini maisha ya kulala kwenye mwamba hayakuishia pale pale. Baada ya hapo, leo hii analala kwenye nyumba yake. Tumeelewana wapendwa? Kwa na kufundisha ili uweze kuelewa nini hapa, kwamba dhiki huwa ni kitu ambacho kinakuja kwa muda mchache, kinakuja kwa majira fulani, kwa miaka fulani, na baada ya hapo kina tabia ya kuondoka. Na ndio maana leo unapitia hili, kesho unapitia hili, kesho kutwa lingine, kesho kutwa lingine, na lingine na lingine. Yanakuwa yanakuja, hili linakuja linaondoka, linakuja linaondoka, linakuja linaondoka. Lakini majira yote au nyakati zote za dhiki zisikupeleke vichakani na zisikupeleke kwenye mashimo. Amina ndugu zanguni. Kwa dhiki inaweza kukupeleka mafichoni. Namba tatu. Na kabla sienda namba tatu, kuna kitu nimekikumbuka hapa. Tunaposema dhiki na kupeleka mafichoni, watu kujificha, ni wakati ambao umepitia wakati mgumu mpaka umekonda. Sema mpaka nakonda. Umekondeana. Na unapokuwa umekondeana, unajua kinachotokea nini? Unaamua kuna kaa mtu unakuwa ni wa ndani fulani, unaumwa, unaogopa kwenda nje, watu watakucheka kwa sababu umekonda. Ni wakati ambao hata yeye kusuka una nywele zimeenda zimetimka, ziko mashariki magharibi, hazieleweki. Alafu unakuta mtu anakuambia kwamba ndugu yangu vipi, mbona usuki? Unasikia kumia ndani ya moyo wako kwa sababu ya dhiki ambayo uko nayo, na mtu mwingine haelewi hiyo dhiki ambayo unaipitia. Bwana tusaidie sana. Tumeelewana wapendwa eh? Na hii dhiki ndio ambayo inapelekea unapokuwa kwenye vichaka, kwenye mapango. Kuna baadhi ya watu wakiwa kwenye dhiki kwa kwako mapangoni, wao kwenye vichaka, hata kuoga haogi tena.
Kupaka mafuta hapaki mafuta tena. Sema mimi niko hivyo hivyo tu. Sasa nipake mafuta ya nini? Mafuta yenyewe mpaka yanadunda. Ulishawahi kupita nyakati ambazo mpaka mafuta ukipaka yaani baada ya kung'aa ndo kama vile unazidi kufifia. Dhiki. Yaani hata kwenda saluni unasema sasa niende saluni kufanyeje? Unakufa nywele zimetumuka hazieleweki. Kwa nini? Dhiki. Ni wakati ambao hata ukisema ngoja nichomekee nguo, sasa nichomekee vya nini? Yaani wewe mwenyewe ushajikatia tamaa kuvaa, kuchomekea uchomekei, kuvaa hivyo, kufua hufui, nguo zimechafuka, kunyosha ndo kabisa, hata nisiponyoosha si ni yale yale tu. Ni dhiki. Lakini kama hauko kwenye dhiki ndugu yangu, utasikia nitaendaje bila kalosheni kupaka? Nitaendaje yani? Nitaendaje bila kupuliza ka perfume? Nitaendaje? Taendaje kwenye sherehe bila kusuka? Taendaje yani? Ujue mtu wa namna hiyo hayuko kwenye, lakini mtu ambaye yuko kwenye dhiki ndugu yangu, hayo mambo huwa hayapo, hayakumbuki. Yuko kwenye dhiki. Namba 3, dhiki inaweza kukupelekea kuwa na hofu. Dhiki inaweza ikakupelekea kuwa kwenye hofu. Dhiki inaweza ikakupeleka kuwa kwenye hofu. Na mara nyingi unaweza ukaona kuna dhiki ambayo mtu anaweza kuwa nayo, anaweza kuwa na hofu. Hofu inajaa ndani ya moyo wake. Anasema kwa hali kama ilivyo, sidhani kama hii ndoa itasonga mbele tena. Kwa hali jinsi ilivyo, sidhani kama mwaka huu kweli nitatoboa. Hofu inaumbika. Angalia kwenye kitabu cha Ayubu 15:21. Ayubu 15:24. Ayubu 15:24. Maandiko yanasemaje? Ayubu 15:24. Aya, naomba tusome wote kwa sauti moja, mbili, twende he. Hiyo sauti ni ya watu wachache. Hapa tupo wengi sana. Moja, mbili, twende he. Mateso na dhiki humtia hofu, humshinda kama vile mfalme aliye tayari kwa vita. Umeona? Mateso na dhiki humtia mtu hofu. Kwa hiyo dhiki na mateso ambayo unakuwa nayo yanaweza yakakupelekea ukawa na hofu. Hofu ya kushindwa, hofu ya kutoka kusonga mbele. Kwa hiyo na hofu inasemaje? Inasema humshinda kama vile mfalme aliye tayari kwa vita. Kwa hiyo dhiki usipokaa vizuri inaweza ikakushinda ukapotea. Dhiki inaweza ikakushinda ukapotea. Na tunaona kuna baadhi ya watu ambao walipotea kwa sababu ya dhiki. Angalia Samsoni, tumesoma pale mwanzo kule. Angalia Samsoni mambo alivyokaa. Aliingia kwenye dhiki akafa moyo. Na matokeo yake ni nini? Samsoni ilimpelekea akapoteza maisha yake. Kwanza alipoteza macho yake ya kuona na baadaye akapoteza maisha yake jumla. Kilichosababisha apoteze ni nini? Dhiki. Dhiki. Aliingia kwenye dhiki akafa moyo, baada ya hapo akawa amepoteza. Kwa hiyo dhiki inaweza kukuingiza kwenye hofu. Unakuwa na hofu. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba 4, dhiki inaweza kukupelekea kuutafuta uso wa Mungu na kumlilia Mungu. Dhiki inaweza ikakupelekea kuutafuta uso wa Mungu au kumlilia Mungu. Dhiki inaweza ikasababisha au inaweza ikakupelekea kutafuta uso wa Mungu au kumlilia Mungu. Dhiki inaweza ikapelekea kutafuta uso wa Mungu au kumlilia Mungu. Na ni majira haya ambayo unakuta mtu akiwa kwenye dhiki anaongeza kiwango chake cha kumtafuta Mungu. Ni majira ambayo unakuta mwingine ndo anachukua maombi ya kufunga kavu. Nafunga maombi kavu ili niweze kuvuka kwenye eneo hili. Unakuta mwingine anasema nafunga maombi ya siku 7 niweze kutoka kwenye hii dhiki. Mwingine anachukua maombi ya siku 40 aweze kutoka kwenye. Kwa hiyo maombi yanaweza dhiki inaweza ikakupelekea uingie kwenye kutafuta uso wa Bwana au kumlilia Bwana. Na mfano mzuri tunamwona Hana. Hana alipokuwa kwenye dhiki ya kukosa mtoto, alikuwa akimlilia Bwana. Kila alipoenda hekaluni mwa Bwana, analia mbele za Bwana. Kila alipoenda mbele za Bwana alilia mbele za Bwana. Ni kwa nini? Dhiki ilimpelekea kilio, akalia mbele za Bwana na Mungu akawa amemsaidia. Angalia Zaburi wakati wa Daudi huo, Zaburi 107:13. Zaburi 107:13. Zaburi 107:13. Toba chini mic. Haleluya. Zaburi 107:13. Aya, tusome wote kwa sauti moja, mbili, twende. He. Tunaweza tukarudia tena. Akawaponya katika shida zao. Unaweza ukaona kabisa, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo dhiki inavyoweza kumpelekea mtu akaanza kumlilia Bwana, mtu akaanza kulia mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ambayo anakuwa yuko kwenye dhiki. Haleluya. Haya, namba moja tumesemaje?
Kufa moyo.
Dhiki inaweza kupelekea ukafa moyo. Namba mbili,
Dhiki inaweza kupelekea mafichoni,
dhiki inaweza ikakupeleka mafichoni. Namba tatu,
inaweza kupeleka kuwa katika hofu,
dhiki inaweza ikakupeleka kwenye hofu. Namba nne,
inaweza kupelekea kutafuta uso wa Mungu.
dhiki inaweza ikakupelekea ukautafuta uso wa Mungu au kumlilia Bwana. Tumeona wapendwa, eh? Ya, kwa hiyo wakati wa kwenye dhiki unaanza kumlilia Bwana. Kwa hiyo inaweza kukusaidia kwa namna hiyo, na unaweza ukaona Mungu ambavyo anaweza akakusaidia. Kwa hiyo dhiki, unapokuwa kwenye dhiki, hakikisha pia unautafuta uso wa Bwana mara kwa mara. Na ndio maana maandiko yako wazi, wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Kwa nini walikuwa wanamlilia Bwana katika dhiki zao? Ili Mungu awasaidie waweze kutoka kwenye hiyo dhiki, wasonge mbele. Tumeelewana wapendwa? Sasa changamoto ya baadhi ya Wakristo, akiwa kwenye dhiki anamlilia mjomba wake, akiwa kwenye dhiki anamlilia mzazi wake. Na unachotakiwa ukifanya, unatakiwa umlilie Bwana ili Bwana akuondoe kwenye hiyo dhiki. Kwa dhiki inaweza ikakupelekea wewe ukaingia kwenye maombi, inaweza ikakupelekea wewe ukaingia kwenye kilio, ukamlilia Bwana na Bwana akafanya, na Bwana akatenda, na ukauona mkono wa Bwana. Haleluya. Ya. Angalia Zaburi 119:143. Zaburi 119:143. Ona wenzetu ambao waliingia kwenye dhiki, lakini nini walichokifanya? Angalia Zaburi 119:143. Maandiko yanasema hivi, Zaburi 119:143. Maandiko yako wazi kabisa. Zaburi 119:143. Angalia, taabu na dhiki zimefanyeje? Zimenipata. Taabu na dhiki zimenipata. Ndio maana nikasema kuna mazingira au kuna nyakati taabu na dhiki zinakupata, zinakuwa pamoja na wewe. Lakini anasemaje? Maagizo yako ni furaha yangu. Kwa hiyo unapokuwa kwenye dhiki, kuna namna unavyozidi kumlilia Bwana, Bwana anakupa maagizo, Bwana anakupa maelekezo ya kukutoa kwenye hiyo dhiki, unaweza kuwa na furaha. Na dalili mojawapo inayokuwezesha kujua kwamba unatoka kwenye dhiki ni baada ya kuwa moyo wako umeanza kuwa na furaha, moyo wako umeanza kukiri ushindi, moyo wako unaanza kumshangilia Bwana. Utakapoona uko kwenye dhiki, unaanza kumshangilia Bwana, unaanza kumfurahia Bwana, unaanza kusikia ndani ya moyo furaha imekujaa, ujue ni dalili za wewe kuondoka kwenye hiyo dhiki. Tumeelewana wapendwa? Ni dalili mojawapo ya kuondoka kwenye hiyo dhiki. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kumuona kwamba Mungu anaweza kafanya chochote kwenye maisha yangu na nikatoka kwenye hiyo hali. Kuna mtu mmoja ofisini nilikuwa namwambia hivi, ili changamoto uweze kuishinda, Ni lazima changamoto ulionayo uione ni ndogo na Mungu muone ni mkubwa. Yaani ukishaanza kuiona kwamba changamoto ni ndogo na Mungu akawa ni mkubwa kuliko changamoto, basi unaweza ukavuka hapo. Lakini unapoanza kuiona changamoto ni kubwa halafu unamwona Mungu ni mdogo, bado hujashinda hapo, haujatoboa hapo. Na nikamwambia hivi, unachotakiwa ukifanya ni kumfanya Mungu wako aonekane ni mkubwa kuliko changamoto, unaweza ukapenya. Tumeelewana wapendwa? Na ndio maana wakati mwingine unaweza kukutana kwenye shida fulani ukaanza kuona kama hii shida Mungu hawezi kaifanya, hili jambo Mungu hili haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Lakini unasahau kwamba Mungu anasema kwamba mambo yote yeye anayaweza, lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linafanyeje? Inawezekana. Sasa hilo neno lisipoumbika ndani ya moyo wako ukamfanya Mungu akawa ni mkubwa kuliko dhiki ulionayo, kuliko shida ulionayo, unaweza kushindwa kutoboa, unaweza kushindwa kwenda mbele. Na ndio maana nasema tabu na dhiki zimenipata. Anakiri kabisa, tabu na dhiki zimenipata, lakini angalia, maagizo yako ni furaha yangu. Maelekezo, maagizo ambayo Mungu anamwagiza ni furaha yake. Bwana tusaidie sana. Mtu wa namna hii hata kama yuko kwenye dhiki hawezi kuacha kuja kwenye ibada, kwa sababu unajua kule kwenye ibada tapokea maelekezo, tapokea maagizo, hawezi akaacha. Ukishaona uko kwenye dhiki, uko kwenye taabu, halafu unaacha kuja kanisani, ujue una changamoto, ujue kuna mahali umekwama. Tumeona wapendwa, kuna mtu mwingine hata labda usiku wa jana anasema Mungu mwenyewe hajanipa chakula, kesho siendi kumwabudu, naacha, siendi kanisani. Wiki nzima Mungu sijapata chochote kile, hata kazi sijapata, siendi kanisani. Sasa unamkomoa nani? Unamkomoa nani? Unajikomoa mwenyewe. Okay, kati yetu sisi na Mungu ni nani ambaye ana uhitaji? Ni sisi. Wewe unapoacha umkomoi Mungu, unajikomoa mwenyewe. Kwa hiyo unapoona uko kwenye shida, uko kwenye taabu, ukashindwa kwenda mbele za Bwana, ukashindwa kuomba, ukashindwa kwenda kanisani, ukashindwa kwenda kuwashuhudia watu, uwe na uhakika kwamba hiyo changamoto itakuzinga kwa muda mrefu, utakaa kwenye dhiki kwa muda mrefu. Tumeelewana wapendwa? Yeah. Namba 5, dhiki inaweza kukupeleka kukata tamaa ya kuishi. Tamaa ya kuishi. Dhiki inaweza kupelekewa, inaweza ikapelekea mtu akakata tamaa ya kuishi. Tamaa ya kuishi. Tamaa, dhiki inaweza kumpelekea akakata tamaa ya kuishi kabisa. Na hao watu wa namna hii ndio unakuta kwamba anasema kwamba bora nife. Hujawahi kusikia mtu anasema bora nife? Bora nife. Kuna ndugu mmoja walikuwa wamekorofishana mke na mume tu, ni mke na mume tu, walikuwa wamekorofishana. Walikorofishana yeye. Baadaye akakata tamaa na ile ndoa. Akasema kuliko niachike nifanyeje, bora nife. Tumeelewana pendwa? Bora nife. Kwa nini? Dhiki imemfanya akate tamaa ya kuishi. Anaona ni bora afe kuliko kuishi. Na ndio maana watu wa namna hiyo ni watu ambao wanakuwa na roho za kujinyonga. Anywe sumu afe, atoweke duniani, au ajining'ize na kamba atoke duniani. Kwa nini? Dhiki imemkamata. Dhiki imemkamata. Anasema ni bora nife. Ni bora nife. Angalia Wakorinto wa pili 1:8. Paulo anasemaje? Wakorinto wa pili 1:8. Wakorinto wa pili 1:8. Wakorinto wa pili 1:8. Wakorinto wa pili 1:8. Anasema hivi, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia. Umeona? Paulo anawaambiaje? Hatupendi nyewe Wakorinto msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba maandiko yanasemaje? Tulilemewa mno. Sema tulilemewa mno. Ulishawahi kupita kwenye dhiki, dhiki ikakulemea? Yaani unatamani umpe hata mtu mwingine angalau kidogo, hata masaa mawili, masaa matatu. Dhiki imekulemea. Dhiki imekulemea. Anasema tulilemewa mno. Sasa hivi huwezi kujua Watu ambao wamekulia mjini hapa hawezi akajua nini maana ya kulemewa. Inaweza kuwa ni msamiati kwake kidogo. Sisi ambao tumekulia vijijini tunaweza tukaelewa nini maana ya kulemewa kidogo. Nakumbuka siku moja tuliwahi kuchanja kuni hizi, tumeenda kuchanja kuni maporini kule. Chanja kuni, unajua unafunga mzigo kulingana na uwezo wako kubeba. Kwa tukachanja kuni nyingi tu. Afu endezeni tukafunga funga funga funga. Alafu tukaweka nzinga, tukaweka kichwani. Ile mwanzoni huwezi kusikia kulemewa. Mnaenda tu, mnaenda mnaongea, mnaenda mnaongea. Kadri mnavyozidi kwenda, unaanza kusikia Unaanza kusikia shingo linaanza kuitika. Linaanza kuitika. Mlikuwa mnaongea, mna stories zinaanza kukata, zinakata zenyewe. Hakuna anayeongea tena. Mnaendelea tena. Mnaenda, mnaenda, mnaenda. Yaani mpaka kutembea kunaanza kubadilika. Huu ndio tunasema tumelemewa mno. Yaani pale umelemewa. Matokeo yake ni nini? Nakwambia ukifika nyumbani huambii kwamba njoo nitue. Ukisikia mtu anakuambia njoo nitue, hajalemewa bado. Mtu ambaye amelemewa hasemi njoo nitue. Yaani yeye mwenyewe analiachia tu. Na ukizuma unaweza ukaanguka nalo. Kwa nini? Kwa sababu amelemewa mno. Kwa hiyo inaanguka je, pa! Alafu baada hapo unasikia kashingo kanakuwa kepesi. Yaani ukifanya hivi kama vile sio wewe ujielewielewi, ni kwa sababu ulikuwa umebeba mzigo mzito sana. Sasa kuna mazingira yanafika, kuna jambo linakulemea, hata kugeuka hauwezi, hata kuongea hauongei. Kuna watu wanapita kwenye dhiki, ndugu yangu, hata kuongea hiyo dhiki haongei tena, ananyamaza kimya, anasikilizia. Lakini angalia Mungu alivyo wa ajabu, atakapomtua ile dhiki, ghafla anakuwa mwepesi. Unaona ghafla anaanza kuongea story. Unaona ghafla anaanza kukuambia yale ambayo alikuwa ameyanyamazia kuyasema, anaanza kuyasema. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu amemtua mzigo, amekuwa mwepesi. Tumeelewana wapendwa? Na ndio maana unaangalia namna ambavyo dhiki ilivyokukamata na unasema, Bwana naomba nitue hii dhiki. Bwana nimelemewa mno, siwezi kubeba hili jambo. Siwezi nikalibeba hili jambo. Mungu anakutua hilo jambo na wewe unabaki kuwa mwepesi, na ghafla unaanza kufunguka. Oh, Mungu akutue mzigo ulionao katika jina la Yesu. Mungu akusaidia kutue hiyo dhiki ambayo unaipitia katika jina la Yesu. Utaona wepesi ambao unaanza kupata. Utaona. Angalia mtu ambaye amelemewa na ule mzigo. Angalia hata uso wake, unakuta uso wake umekunjamana, hamna tabasamu. Hata kama kuna kitu kinapita cha kuchekesha, hawezi akacheka. Wewe ni shahidi ambaye umesha kubeba kuni kichwani, unaweza ukaelewa. Hata kama kuna kichekesho kinapita hapo mbele yako, hauwezi ukacheka, utachekea moyoni, hauna ubovu wa kucheka. Kwa sababu ukicheka ni kama vile unachekea kwenye kichwa chako. Kwa hiyo inakulazimisha ukae kimya. Lakini baadaye unaanza kukumbuka vile vicheko, unasema I say, okay, lile jambo Bwana lililopita mbele yangu, unafurahia kwa namna hiyo. Bwana tusaidie sana. Sasa Paulo anasemaje? Ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu. Tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kufanyeje? Ya kuishi. Tukakata tamaa ya kuishi. Kwa hiyo dhiki inaweza ikakupelekea ukakata tamaa ya wewe kuendelea kuishi. Oh, katika jina la Yesu, dhiki isikufanye ukate tamaa ya kuishi, ikuwezeshe uweze kusonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Yeah. Sasa nimekupitisha vipengele kadhaa ambavyo dhiki inaweza kupeleka huko, na itakapokupeleka huko usikubali kwenda huko, kwa sababu utapoteza kila kitu. Utakupoteza kila kitu. Sasa kuna vitu baadhi ambavyo nimeviorodhesha hapa, baadhi ya dhiki ambazo mtu anaweza kukutana nazo. Baadhi ya dhiki ambazo mtu anaweza akakutana nazo. Baadhi ya dhiki ambazo mtu anaweza akakutana nazo. Dhiki ya kwanza kabisa ambayo inatesa ni dhiki ya kukosa fedha. Dhiki ya kukosa fedha. Dhiki ya kukosa fedha. Kuna mtu akikosa fedha hata haongei na mtu, hazungumzi na mtu. Amekosa fedha, haongei na mtu. Kuna mtu akikosa fedha hata ibadani haji. Kuna mtu akikosa fedha uso wake unakunjamana. Dhiki ya kukosa fedha.
Dhiki nyingine ni dhiki ya kupatwa na magonjwa. Dhiki ya kupatwa na magonjwa. Magonjwa mazito yanakuandama, unaingia kwenye dhiki. Unamhitaji Mungu akutoe kwenye hiyo dhiki katika jina la Yesu. Dhiki nyingine ni dhiki ya kukataliwa. Dhiki ya kukataliwa. Dhiki ya kukataliwa. Unakataliwa kazini, unakataliwa sehemu ya biashara, unakataliwa kwenye majukumu yako ya kufanya, unakataliwa tu. Unakataliwa na mwenzi wako, anakukataa. Anakukataa. Dhiki ya kukataliwa. Unakataliwa na mchumba wako. Unasema jamani, nimekuchumbia miezi yote umenikataa kabisa, umekataliwa. Dhiki ya kukataliwa. Bwana tusaidie sana. Dhiki ya kupoteza mtu wako wa karibu, yani dhiki ya kufiwa. Dhiki ya kufiwa. Dhiki ya kufiwa. Kuna dhiki ya kuandamwa na maneno. Dhiki ya kuandamwa na maneno. Kazini kwako unaandamwa na maneno, majirani zako wanakuandama na maneno. Yaani wewe kile ukitoka tu wanakusonta vidole, muone yule pale, muone yule pale. Dhiki ya kuandamwa na maneno. Kuna dhiki ya kupoteza kazi. Ulikuwa na kazi, ghafla kazi inapotea. Lakini yote kwa yote, fungua Wakorintho wa pili 4:17. Wakorintho wa pili 4:17. Maandiko yanasema hivi, maana dhiki yetu nyepesi. Sema dhiki yetu nyepesi. Tumeelewana eh? Kwa utakapoanza kuiona dhiki yako ni nyepesi, unaweza kupata mlango wa kutokea. Anasema hivi, nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Maana yake ni nini? Dhiki inakuwa kwa muda kitambo, sio sehemu ya maisha, ni kwa muda kitambo. Na unapokuwa umeelewa kwamba hii dhiki inayopitia ni kwa muda kitambo, unakuwa na faraja ndani mwako. Faraja inajitengeneza, faraja inajiumba ndani mwako, kwa sababu unajua kwamba hili jambo ni jambo la muda kitambo tu, na mwisho wa siku nitatoka hapa. Na nasemaje? Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Na nitaka nikupitisha kwenye hilo andiko ujue kwamba dhiki ulionayo ni ya muda kitambo, na Mungu atakuwezesha uvuke hapo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Angalia tena hiyo hiyo Wakorintho wa pili 4:8. 4:8. Hiyo ilikuwa ni 4:17. Pandisha kule 4:8. Anasema hivi, pande zote twadhikika, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, twadhikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye dhiki hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa uzidi kusonga mbele, unatakiwa uzidi kukubali, unatakiwa uzidi kuinuliwa, unatakiwa uzidi kusonga mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Sema sitakatishwa tamaa na hii dhiki nilionayo, sitakatishwa tamaa na hii dhiki nilionayo, ndazidi kusonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Naomba tusimame. Haleluya.